Bana, ni kama vile mzimu wa Shilole na Uchebe unazidi kutafuna mastaa wa hapa Tanzania baada ya wawili hao kuachana kwa kupigana ngumi za kutosha sana mpaka Shilole akaamua kuexpose kwenye mitandao wa kijamii wa Instagram. Na sasa hivi ni zamu ya mke wa mtayarishaji wa muziki kutoka WCB, na maanisha Lizer Classic Baby, ambaye mke wake anafahamika kwa jina la Baby Naj, ambaye amefunga naye ndoa mnamo Novemba 22 mwaka 2019. Mke huyo wa mtayarishaji huyo wa muziki kutoka WCB ameandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonesha kuchoshwa na yale ambayo ameyapitia kwenye mahusiano yake, kwenye ndoa yake, na mpaka imempelekea kudai talaka, lakini mume wake huyo amekuwa mgumu kutoa talaka. Hivyo ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kumwambia kwamba bana, inataka talaka yangu, nimekuomba sana kwa ustaarabu, lakini mwisho siku haujanipatia mpaka leo. Nikukumbushe tu kwamba hii ni E-Trending ya Rick Media. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media ili uwe mtu wa kwanza kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Na nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsor na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, lakini pia bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao mpya ya Tecno Spark 5 Pro. Ni simu mpya kabisa ambayo inakuja hivi karibuni kutoka Tecno Mobile Tanzania. Sasa kikubwa zaidi, kupitia ukurasa wake wa Instagram, mke huyo wa mtayarishaji huyo wa muziki kutoka WCB ameposti picha ambayo inamuonesha ameumia sehemu za usoni na kuandika caption hii hapa: kupigwa hivi eti ndoa? No, wewe Lizer, nimekwambia private, naona unajitoa akili, sasa unataka tuzalilishane Insta. Leta talaka yangu please. Baba yangu mpaka anakufa hajawahi kunipiga hata konzi. Wewe nani unipige kofi? Niwe hivi? Huna adabu. Akamtagi kabisa pale Lizer Classic. So huo ndio ujumbe ambao ameandika mke wa Lizer. Sasa hivi nasema kwamba ni mke wa Lizer kwa sababu hajapewa talaka ambayo anaitaka, na hivyo ni mke halali kabisa wa mtayarishaji huyo wa muziki kutoka WCB na anafahamika kwa jina la Lizer. So Baby Naj ametumia ukurasa wake wa Instagram kuomba talaka baada ya vipigo, kuchoshwa na vipigo ambavyo amekuwa akishushiwa na mume wake Lizer. By the way, ujumbe huu wa Baby Naj umeweza kuamsha hisia za watu wengi sana, na kama ambavyo utafahamu kwamba juzi kati hapa wiki kadhaa zilizopita, mwanamuziki na mwigizaji lakini pia akiwa mjasiriamali Shilole aliweza kumripoti mpenzi wake Uchebe baada ya kumshushia kipigo, na kwa mujibu wa Shilole alisema kwamba imekuwa ni kawaida kwa mume wake huyo kumpiga, na hivyo sasa hivi alikuwa amefikia katika ule wakati wa kuamua sasa basi kila mtu aendelee na mambo yake, na akaamua kuexpose, na mpaka sasa hivi kesi yao ipo kwenye mikono ya sheria inazidi kufuatiliwa zaidi. So kupitia Instagram ndicho hicho ambacho amekiandika mke wa producer kutoka WCB Lizer Classic. Japokuwa wawili hawa wamekuwa wakipitia migogoro inavyoonekana ya chini kwa chini, na mpaka mke wake ameamua kuexpose kama hivi, it means kwamba amefika stage kwamba amechoka. Na kikubwa zaidi ambacho nakidai Baby Naj ni swala zima la kipigo ambacho amekuwa akishushiwa na mtayarishaji huyo wa muziki kutoka lebo ya muziki ya WCB. Lakini wapo pia watu ambao wameenda mbele zaidi na kumtaka Diamond aweze kulitolea neno hili swala, kwa sababu kama unakumbuka juzi kati hapa Davido amevunja mkataba na mtayarishaji wake wa muziki kutokana na kipigo ambacho alimshushia mpenzi wake. Kama ilikuwa imekupita hiyo story, pia ni moja kati ya story ambayo imetrendi sana hapa Afrika baada ya Davido kuamua kumtimua kwenye lebo yake msanii wake ambaye amemsaini ndani ya wiki mbili tu akaamua kumtimua anayefahamika kwa jina la Lil Frosh baada ya kumpiga mpenzi wake na kumuumiza vibaya sana, ambapo kaka wa mpenzi wake huyo aliamua kuexpose picha na kutaka mamlaka husika ziweze kumchukulia hatua huyu jamaa ambaye ni msanii ambaye kwa chini ya lebo ya DMW ya kwake Davido. So Davido akaamua kumtimua msanii wake huyu. Lakini juzi kati pia Davido amesema kwamba pamoja na kwamba amemtimua, lakini kuna msaada ambao atakuwa anampatia msanii huyo. So watu wanataka Diamond Platnumz naye haweze kuibuka na kutoa neno kuhusiana na swala hili zima la domestic violence. Unajua kwa wenzetu kidogo, kwa nchi ambazo zimeendelea zaidi, swala la domestic violence imekuwa ni issue ambayo iko serious sana. Kama unakumbuka vizuri, Rihanna na Chris Brown waliweza kupigana na Bana alimpiga sana, alimjeruhi sana Rihanna na mpaka akaamuliwa na mahakama kwamba akae mita, ilikuwa ni mita 100 hivi. Yes, yani asikae karibu umbali wa ndani ya mita 100 popote pale Rihanna atakapokuwepo. So unaona kabisa kwamba watu wako serious sana na masuala mazima ya domestic violence, na hivyo baadhi ya watu wanamtaka Diamond Platnumz kutolea neno hili swala, kwa sababu ukizingatia yeye ni kama boss, lakini pia hawa ni public figure. Ikitokea kitu kama hichi ambacho kimetokea kwa Lizer, it means kwamba kuna mashabiki ambao wanaona yale ambayo yanatokea katika maisha yao ya kawaida, so inakuwa sio mfano mzuri kwa jamii. So watu wameanza kudai pia Diamond inabidi atolee neno, japokuwa haya masuala ya ndoa kwa hapa Tanzania kidogo, kwa taasisi kama WCB let's say, ni ngumu sana kwa ujumla mtu kutoka nje aweze kutolea ufafanuzi, lakini kwa sababu yeye kama boss, lakini sio kuwa boss tu, kuwa ni public figure, anapaswa pia kuliingilia kati hili swala, at least kuweza kuliaddress, kujua yeye kama mkurugenzi wa lebo ya WCB ambayo inafanya kazi na Lizer, wamechukuliaje uamuzi huu wa tukio hili la kupigwa, na picha ndiyo ambayo imepostiwa, so ni ushahidi tosha kabisa kwamba amepigwa. Hatufahamu amepigwa kwa kosa gani, lakini hata kama atakuwa amekosa kwa kosa gani, hastahili kupigwa na inakatazwa hivyo. Si vyema kupiga, hasa watu ambao wapo kwenye mahusiano bana. Kumpiga mwenzako sio vizuri. Kama mwenzako ameshindwa kumkanya kwa mdomo na ameshindwa kurekebishika, basi jaribu kutumia namna nyingine ambayo unaweza kuzungumza na wazee, lakini pia akikushinda toa talaka. Lakini pamoja na hivyo kipigo ambacho ameshushiwa mrembo huyu, lakini inaonekana Lizer bado anamhitaji mke wake, na ndio maana hataki kumpatia talaka, kwa sababu tunafahamu sometimes kuna maamuzi huwa yanachukuliwa tu kwa hasira, huwezi kujua baadaye ukikaa bana unaanza vitu vinaanza kuclick kwenye akili yako, da ase nimefanya kitu gani kwa mke wangu. So inaonekana kama vile Lizer pia yupo katika hiyo situation ya kujuta kile ambacho amekifanya, kwa sababu mpaka mke wake anadai talaka kwa muda mrefu inaonekana, na Lizer amegoma kumpatia, na inaonekana kwamba bado anampenda mke wake na asingependa kurudiana naye. So mke wake anadai talaka, na mpaka sasa tutajaribu kumtafuta pia hata Lizer aweze kuzungumzia hili swala kiundani kabisa, ni kitu gani ambacho kimetokea, kama atakuwa tayari kuweka wazi, lakini pia hata kama hatakuwa tayari kuweka wazi, yeye atazungumza chochote kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi kati yake na mke wake. So stay connected with us kupitia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Tuzidi kukupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsored na Lifeline Technologies, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Tecno Spark 5 Pro, simu mpya ambayo inakuja kutoka Tecno Mobile Tanzania ikiwa na space ya GB 64 ambayo itakuwezesha kustore data zako za kutosha. Mimi ni Ricky Kisalala San, I'm out.